Kwa majina mimi naitwa Zakaria Abdullah. Kama unavyoona nyuma yangu, hawa ni wenzangu wa kamati, na sisi ndo kamati wa msikiti hii ambao kwamba iko hapa Pumwani Riyadha Mosque, na pia vile vile hawa ni community ambao kwamba pia wao wako na concern kuhusiana na vile mambo inavyoenda katika msikiti. Umeona? Tumekuwa katika ofisi for now 6 months. Na tangu tukue katika ofisi tumejaribu kukimbia hapa na pale katika ofisi za serikali ili tuweze kupata msaada. Sisi tumekuwa ni watu wa kufremiwa na mambo ya ugaidi. Tumekuwa watu tumekuwa profiling na mambo ya ugaidi kwa muda mrefu. Na kwa sasa tunaona hili jambo inafaa isimame. It has to stop, because ikiwa labda baba yangu alikosea ama babu zangu alikosea, kwa nini mimi nibebeshwe mzigo yao? Na hii yote tumekuwa tukikimbia ni kwa sababu pia tunatafuta haki yetu kama vijana, kama viongozi wa msikiti. Nafikiri kuna jengo kando yetu, kando ya msikiti, ambao kwamba ndio pia imekuwa ni sababu kubwa ya watu wa mtaa ama hii society kuzoroteka katika hali yake, kwa sababu hii ndio imekuwa njia ya kutumia watu kupoteza watu, imekuwa njia ya kuintimidate watu, kuharass watu. Sisi tumefika katika ofisi za DCC, lakini tuna feel kwamba ofisi ya DCC imekuwa compromised, hatujapata haki.
Kwa majina naitwa Ali Muhsin Ali, ambaye kadhalika ni msaidizi imamu wa msikiti huu unaoona hapa nyuma yangu, na pia ni mweka hazina, treasurer wa msikiti ya Pumwani Riyadha Mosque. Malengo yaliyotuleta hapa ni malengo ambayo kwamba inahusiana na hili jengo naliona hapa. Kwanza kabisa, hili jengo naliona hapa, huyu mwenye hili jengo ambaye alijenga hapa, huyu ni Msomali mmoja anaitwa Bashir. Na sisi tunajua pote la Wasomali ni watu wanapenda uadilifu, lakini huyu anatushangaza sana na uadilifu wake ni upi? Amekuja kudhulumu watu wa Majengo, manake anajua watu wa Majengo ni watu ambao hawana nguvu. Huyu mtu tulimwandikia barua kupitia wakili wetu kwamba tunahitajia aanze kutulipa. Amekuwa siku zote akisingizia ambassador ambaye alikuwa ni former chairman, lakini ambassador hahusiani na haya. Amekiri hilo na amesema husiani. Tumemwandikia barua, tumeitwa meeting kwa ofisi ya DCC. Sisi kwenda kutishiwa kwa sababu wale waliotutangulia katika watu walikuwa na makosa moja mbili tatu. Mkutano huo kuanzia mwanzo tumeingia kwenye ofisi ya DCC, tumeanza kuwa profile. Kwa sababu ya nini? Sisi ni vijana wa Kiislamu, tuna madevu, tunatembea na kanzu fupi na tumetoka Majengo hii. Kwanza tuingie kwa ofisi ya DCC na tunasema hatuna imani na ofisi ya DCC hii hapa, na tunamuomba CS Kindiki ambaye ndiyo CS wa Internal Security, Interior, na barua tumemwandikia, tumempelekea barua kwamba ofisi hii sisi kama vijana wa Majengo hatuna imani nayo.
Tulimpelekea barua.
Sisi tumekimbilia katika ofisi za serikali tukifuata sheria, lakini hizo ofisi za serikali ndio zinaturudisha nyuma, kutusikize na kwa wengine wanasikizwa, wengine hawasikizwi. Mimi ni mzee na nafanya kesi pia hata za nyumbani. Mimi labda nikiuliza labda hata rais ama whoever anasikia, kama ni kina Kindiki ama yeyote anasikia katika ulimwengu, kesi ya mtu na mke wake wamekuja kusikizwa. Mke amekuja kuleta malalamishi kwako kama kadhi, kama pasta, kama imam. Umemsikiza mke, na akija mume naye si una haki umsikize? Lakini kama atakuja mume mwambie sasa hapa hakuna kesi. Hapa iliyoko ni maamuzi. Wewe chukua mke wako nenda kakae naye, na ukileta fujo tutakufunga. Kweli hiyo ni sawa? So hivyo ndivyo ambavyo sisi tumekuwa treated katika hizo ofisi za serikali na kulazimishiwa, na tumeona hatujatekelezewa, hatujatendewa haki. Na pia vile vile pia hii imetuumiza kiekonomi, imetuumiza kielimu, imetuumiza maana tuko na watoto ambao wanahitaji kwenda shule na mambo. Huyo kama huyo Msomali amechukua hilo jengo na halipi kitu, maji atakulipwa, stima atakulipwa, watoto watakwenda shule na umma pia unaumia. Sasa tunaiomba serikali iweze kuingilia kati na kuweza kusaidia, kwa sababu sisi kutokea hapo juzi tulipokuwa katika hiyo kikao tumeona hatuna imani na hiyo ofisi ya DCC.
Enough is enough.
Hakuna hiyo excuse. Watoto wanafanya bidii kwa masomo, watoto ndugu zao, alao wazee wengine wanatoka huko kusema ugaidi. Ule mwenye uhakika na hiyo ugaidi wako hata hapo mbele atuoneshe huyu ndio mgaidi ama ndio. Enough is enough. Kama mpaka watu wengine wakuja juzi wananyang'anya pesa zetu wakisingizio ati wagaidi. Nani wagaidi bana? Ugaidi ilikwisha Kenya. Hata president wetu alipinga kabisa hiyo siasa ya ugaidi. Ugaidi waje washika wagaidi wako wapi? Watoe proof ya kutosha. President mwenyewe alisema hakuna mambo ya ugaidi, imekwisha Kenya. Wao wenyewe watu wa majengo na matajiri wengine wenye kula pesa zetu wanaleta ugaidi wako wapi?
Kwa majina mimi naitwa Zuria Omari, mkaaji wa hapa Majengo, ni mama, ni nyanya, na mimi ni mkaaji wa hapa Majengo. Alimuhimu kitu kimenileta hapa ni kusupport hawa vijana wetu. Hatuwezi kataa kulingana na vile wameongea, mengi yameongelewa. Na kweli makosa mbeleni yalikuwa, hatukatai kulikuwa na makosa, tulikuwa waathiriwa, tulikuwa nini, but hiyo makosa iliisha. Sasa mambo yanaendelea hapa ni mambo ya vijana wetu kuendeleza hii mtaa. Wameamua kuendeleza hii mtaa yetu kimasomo, vijana waende kwa ibada, lakini kuna watu fulani ambao kwamba wanatumia pesa zao kunyanyasa hawa vijana ama kunyanyasa umma kwa kukataa na pesa za Waislamu. Wakati akija kununua hilo jumba ama wakati akijenga hilo jumba, hakujua hapa kuna Al-Shabaab ama ni magaidi weko hapa. Kwa nini yeye akaja karibu na magaidi? Halafu mwisho arudi akatae kulipa. Yeye angejua ni kwa magaidi, hangekuja kukaa na magaidi. Lakini hiyo yote ni urongo, ni mambo ya kuzua, ni mambo ya urongo. Anasingizia vijana ili asipate kutoa pesa za Waislamu. Hizi pesa hazihusu hawa vijana peke yake, hazihusu komiti peke yake, zinahusu umma. Mimi kama mama mtu mzima hapa nina haki ya kulipiwa nyumba na hii msikiti, manake pesa ziko, lakini amekataa nazo. Tuna haki kesho kutwa kufunga mwezi wa Ramadhani. Mi sina kazi, sina bwana na wenzangu wengine weko wengi. Tuna haki ya kuangaliwa na hili jumba, lakini hatuangaliwi kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ameamua kutoa pesa zake kutumia kwa serikali ili asilipe kodi. Tunaomba kama wamama wenzangu niko na wao hapa na wengine hawajafika, tunaomba serikali yetu ya William Samoei Ruto ingilia kati mambo ya Majengo. Tunamtaka Interior Kindiki, tunamtaka pia Honorable Aden Duale kuja Majengo, kuja Majengo. Mambo yanaongelewa Majengo kuhusu vijana wetu ni ya uongo. Wazee hawataki kutoka katika mambo ya pesa ambazo kwamba wamekula miaka mingi. Sasa hawa vijana tuna watoto wanasoma, tulikuwa tukitoa, huu msikiti ulikuwa ukitoa basari kwa watoto, sasa hii hazipatikani hizo basari. Mtu mmoja fulani amekataa kutoa pesa. Mengi yameongelewa na hawa vijana. Tunataka sisi hii serikali ya Hasla ije hapa Majengo itutatulie mzozo ambao kwamba uko hapa katika hii msikiti. Hao walio maofisini wamesema hawatasikiza hawa vijana. Yeye ni ofisi anayo, kulikuwa na wengi katika hiyo ofisi na wameondoka wamekwenda. Ana haki ya kusikiza hawa vijana, ana haki ya kutusikiza sisi watu wa Majengo. Mengi yameongelewa, mimi ni hayo tu, tunataka haki itendeke katika huu msikiti.
Mimi naitwa Kibibi Hamisi Siokao. Mimi ni mkaaji hapa Majengo. Mimi ni katika mmoja wako community hapa Majengo. Jambo lile mimi linanisikitisha sana. Hasa hapa nyuma ya msikiti huu unaona kuna skuli ambayo ni integrated. Hii skuli ilijengwa kwa sababu ya watu hapa Pumwani, hatuwezi ku afford integrated. Integrated ni very expensive. Lakini hapa walitufanyia wepesi kulingana na pesa zile ziko kwenye huo msikiti, wakati hao vijana mwanzo walipokuwa wameshikilia. Lakini sasa toka hawa wazee waingie kati, kumekuwa Watu hawezi kulipa school fees. Kulikuwa na watoto wanapatiwa basari hapa skuli ambao wale hawajiwezi, wazazi wao hawajiwezi, manake hapa ni kijiji duni, watu hakuna ule ambaye ana uwezo. Kuna wale wamefiliwa, kuna wale hawana waume, kuna single mothers hapa ndani, kuna kila aina ya watu wako chini. Na hapa msikiti huu uliokisaidia watu sana kulingana na zile pesa zikutoka hapa ndani ya msikiti. Masikitiko ni kuwa kuna watu ambao wanafanya kazi katika serikali na kuna watu ambao wanajuana na serikali, yani wako na power katika hii government. Wao ndio wanaweza kunyanyasa hao vijana ambao wanasimamia watu hapa. Hapa nyuma yetu kuna watu wanafanya ndani ya msikiti, cleaners, wanaosha, wanapikia watoto skuli, hawajalipwa mishahara yao. Vipi? Kwa sababu pesa hakuna. Pesa hakuna. Walimu pia wengi wametoka hii skuli, walimu. Saizi walimu ni wape, wengine wameanza kuingia na hawajulikani kama wata survive because hakuna pesa. Pesa zote zimekataliwa. Kama jumba lile linatoa half a million, kwa nini hizo pesa haziwezi kutolewa? Na hiyo pesa ambazo anadaiwa muda huo mrefu haezi lipa, at least zimanage problem ambayo iliyeko. Na serikali iwatizame, itizame hapa Pumwani kama vile walivyotizama mwanzo, wakisema kuna mashababu kuna nini mpaka kwa cool down. Hivyo hivyo nataka pia serikali isimame, ije iangalie, itatue huu mzozo na ipunguze hizi power watu wako nazo. Kama kwani Kenya ina watu fulani nusu na watu wengine hawafai kuongea. Kuna inafaa vile sisi tunapiga kura kama mwananchi na sisi tuhudumiwe hivyo hivyo. Hilo jambo ndio naloliomba mimi na serikali itutizamie, ije hapa, ingie kati, itatulia maneno. Manake watu wana tabu. Hebu niambie leo ni cleaner, we ni cook, we ni teacher, haujalipa mshahara karibu miezi 6, utasurvive vipi? Utasurvive vipi? Hakuna vile utasurvive. Na hata mwalimu hatakuwa na motisha ya kusomesha watoto skuli, itakuwa hawezi kusomesha kwa sababu tabu iko ndani ya nyumba. Tafadhalini mimi naomba kama serikali nyinyi mtutizamie.